Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye channel yangu.
I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though, 'cause I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. I don't wanna see us going on and off again. Baby, all I really want is only on from now. Every time I see a glimpse of your good side, I start wondering how I could make it last a little longer. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. I don't wanna see us going on and off again. Baby, all I really want is.
Tazama jinsi ambavyo wamejenga. Haya ndo mabadiliko ambayo yamefanyika. So ukicheki kipindi cha nyuma na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa kidogo. Hata ukiangalia jinsi ambavyo wamevipangilia hivi vibanda, hata kama mgeni akifika anajua yes, hii sehemu ni ya watu ambao wapo serious. Vibanda vimepangwa vizuri, kila kitu kipo wazi, unajua chakula upate wapi, kinywaji upate wapi. Kwa hiyo pako vizuri kwa sasa hivi.
And I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony?
Lakini kitu ambacho nimegundua, haya mabanda yamejengwa upande mmoja. Kwa hiyo inawezekana pengine huu ni mradi ambao ni endelevu. Huu upande ambao nipo mimi ndo kuna mabanda, lakini upande wa pili mabanda bado hayajajengwa.
Hey, Mr. Bully, won't you just see right through me? On the dying days when I
Hii beach yetu tunaipenda, lakini kitu kimoja na wish kama wangeweza kuzingatia ni kuondoa haya matakataka. Yaani kuna kipindi matakataka yanakuwa mengi sana. Kama ukiangalia hapa huu upande ambao nilikuwa nimesimama mimi, kuna matakataka mengi sana hapo chini, lakini maji pia yanakuwa yanatoa kama uchafu. Kwa hiyo I wish kama ungefanya utaratibu wa kuondoa haya matakataka, huu mchanga ungekuwa unaonekana ukiwa mweupe, ukiwa msafi, maji yanaonekana na rangi yake nzuri yakiwa masafi, beach ingekuwa nzuri sana. Kwa hiyo na wish sana kama hichi kitu wangeweza kukizingatia pia kukitilia maanani.
is inside me, I'll carry on. Say it's over when nothing's closer to what you're fighting for.
Wakati nipo naendelea kushuti ikatokea bonge moja la surprise bwana. Mama Samia akaja akatokea na yeye akaja kukagua mradi wake. So tazama hapa nimekuwekea baadhi ya vipande ambavyo nimevichukua.
Mama Samia oye! Piga kelele kwa Mama Samia. Nina furaha sana kwa surprise aliyoifanya Mheshimiwa Rais.
Haya, Coco Beach oye! Hamjambo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, ndugu zangu, wanangu, kama mnavyojua nimetoka safari. Safari ile tulikuwa tunazungumza mabadiliko ya tabia nchi, lakini ndani yake kuna vijimambo mambo chungu mzima. La kwanza, kuongezeka kwa kina cha bahari, lakini la pili, jinsi tunavyohifadhi taka zetu, taka maji na taka ngumu, halafu taka za mafriji na taka za majumbani. Lakini kulikuwa pia kuna usafi wa miji, kupunguza hewa ukaa. Hewa ukaa inatokana na magari yakiwa mengi kwenye mji. Hayo yote tuliyazungumza na mengine na mengine. Tanzania tumefanya vizuri. Nataka niwaambie tumepokewa vizuri, tumefanya vizuri, lakini kuna mambo hatujafanya vizuri. Jambo la kwanza, Tanzania sio la kwetu, bali ni la Mungu. Mabadiliko ya tabia nchi, bahari yetu imeongezeka, imefoka, kina cha bahari kimeongezeka. Wakati tunazungumza yale, zikaoneshwa picha za wapi nchi mbalimbali. Akili yangu yote ilipiga Forodhani Zanzibar na Coco Beach Dar es Salaam. Nikasema nikitua nitatua leo Dar es Salaam, leo leo nije Coco Beach nione hali. Lakini la pili, kesho nakwenda Zanzibar na nitakwenda kuangalia Forodhani palivyo, kwa sababu kina cha bahari kinakula ardhi yetu. Kwa nikasema nije nione hapa mmewekwaje, mna kinga gani, kuna changamoto gani, ili bahari isije ikatuvamia, tufanye nini? Eneo hili siku nyingi lilikuwa linazengewa zengewa, matajiri wakubwa walitaka wapewe hili eneo, lakini tukasema hili eneo lina ajira za watu wetu. Hatuwezi kumpa tajiri mmoja mkubwa akaweka dude kubwa hapa na tukaondosha watu wetu na ajira zao. Leo nimefurahi kusikia kwamba vijana wetu akina mama, wasichana 300 na watakuweko hapa kufanya biashara zao, kupata chakula chao, kupata riziki zao. Tulitoa tangazo la kupanga miji yetu, na tumesema tunapanga miji yetu kwa sababu moja ambalo jambo hatukufanya vizuri Tanzania, miji isipokuwa safi, imezongwa na vibanda kila kona, usalama wa mji unakuwa unatisha. Wenzetu wageni wanaogopa kuja kwa sababu ukimkwapua pochi yake, ukiingia kwenye vibanda anakupata wapi? Lakini ukimkwapua, ukikimbia kwenye vibanda hivi, wenye vibanda watakukamata, waseme huyu hapa mwizi. Lakini vile tulivyokuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, wenzetu walikuwa wanaogopa kuja. Tukasema tusafishe mji. Tunakwenda kujenga reli, kupunguza magari barabarani. Tunajenga reli Dar es Salaam, kuna kijitreni kinatoka wapi mpaka wapi. Yote ni kupunguza, kuharakisha harakati za maendeleo, lakini kupunguza moshi ndani ya miji yetu. Wote tunajua hali ilivyo Kariakoo. Soko letu la kimataifa Kariakoo limeungua, lakini hatuwezi kuliacha lilivyo. Serikali, Wizara ya Fedha, TAMISEMI na mimi Tumehangaika, tumetafuta vijifedha bilioni 32 au 34. Tunakwenda kulijenga soko la Kariakoo na tunalijenga soko la kisasa, ramani ile ile tuliyoachiwa na waasisi, lakini majengo mawili ya kisasa yataingiza wafanyabiashara kama 2300 na kitu au 500 na kitu. Na kwa maana hiyo, na waziri wa TAMISEMI na waziri wa fedha hapa, nataka kazi ya Kariakoo ianze mara moja, kwa sababu tumetafuta fedha tayari zipo, lakini niwaambie tunatafuta na fedha zaidi. Tumeongea na mkuu wa mkoa kwamba eneo la Jangwani pale napo twende tukajenge soko kubwa la machinga, vijana wetu tuwaweke pale. Itapendeza vijana wote tukiwa tumewapanga kwenye maeneo, kuacha mji wetu uwe safi, mji wetu uko salama, vijana wanapata riziki zao, maendeleo yanakwenda. Lengo la serikali yenu ni kuwatengezea mambo mazuri, wala sio kuwaondosha au kuwafukuza. Na hapa nishukuru sana sana uongozi wa machinga kwamba wamelielewa hili, wameshirikiana vizuri na serikali na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mambo yamekwenda vizuri. Sasa niwaambie kitu ndugu zangu, kuna siku mtanikuta tu nimetokea na wajukuu hapa wanakuja kula popcorn kwangu.